Kuna baadhi ya matukio yakikutokea maishani mwako na ukaweza kutoka salama, lazima umshukuru Mungu na ujione wewe ni mwenye bahati kuliko watu wote duniani. Na hii ni kutokana na kuwa si kila wakati binadamu husurvive au kupita kwenye changamoto fulani kwa akili zake. Muda mwingine hutokea nje ya uwezo wake, na mara nyingi matukio haya huelezwa kwa maneno mawili tu, bahati nzuri. Inawezekana ushawahi kukutana na matukio fulani ambayo ulijiona mwenye bahati, lakini hauna kumbukumbu ya matukio hayo. Lakini matukio haya niliyokuandalia leo yanaweza kukusaidia kukumbuka siku uliyobahatika au yakakuaminisha kuwa kuna watu wana bahati duniani. Lakini kabla hatujaendelea, tafadhali naomba subscribe Bongo Fasta, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila mara tunapoweka video zetu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, shambulio la papa. Tafadhali tuelewane kidogo. Inawezekana ukisikia papa moja kwa moja unaenda kwenye tafsiri iliyoimbwa kwenye moja ya wimbo wa mwanamuziki kutoka Tanzania, lakini hapa nazungumzia papa mwenyewe aishie kwenye maji. Kwa mujibu wa mtandao wa International Shark Attack File, kuanzia mwaka 1958 mpaka mwaka 2016 inadaiwa kuwa na matukio ya mashambulizi yaliyofanywa na papa dhidi ya binadamu 2785, ambayo kati ya hayo matukio 439 yalikuwa ni matukio hatari yenye kiwango cha kusababisha kifo. Hivyo papa si mnyama rafiki, hasa akikukuta kwenye anga zake. Mwaka 2015 katika mashindano ya mchezo wa kusafu ya J-Bay huko Eastern Cape nchini Afrika Kusini, mwanamichezo mtaalamu wa mchezo huo Mick Fanning alinusurika kushambuliwa na papa alipokuwa akiendelea na mchezo huo, na tukio lote hilo lilikuwa likirushwa mubashara. Hebu tazama kidogo uone ilivyokuwa.
There's something there by Mick Fanning. Get there now. Please make your way in.
Kama utakuwa umeangalia vizuri, nadhani utakuwa umeona papa huyo alijaribu kumng'ata, lakini mahesabu yake hayakwenda vizuri sana, hivyo akaishia kumsukuma. Lakini hata baada ya hapo, papa huyo aliendelea kumshambulia mwanamichezo huyo aliyekuwa akijaribu kujiokoa, na baada ya muda timu ya uokozi ikafika na kumwondoa eneo la tukio. Inadaiwa baada ya tukio hilo, mashindano hayo yakafungwa kwa muda kutokana na sababu za kiusalama. Namba 2. Mti wa mwendo kasi. Misitu inakadiriwa kuchukua asilimia 30 ya sehemu ya dunia nzima, lakini tafiti zilizofanywa na wataalamu wa mazingira, asilimia hizi zinazidi kupungua kwa kasi ya kuogopesha. Ukiachana na matukio ya ukame na moto unaowaka wenyewe katika misitu, binadamu amekuwa ni sababu namba 1 ya miti kupungua. Wataalamu wanashauri kuwa miti ni muhimu hata sehemu za mijini, na ndiyo maana kumekuwa na kampeni nyingi sana za kupanda miti, lakini bado shughuli za ukataji miti zimekuwa zikiendelea katika maeneo mbalimbali. Kutokana na kujengeka kwa majengo na miundombinu mbalimbali, ukataji wa miti sehemu za mijini unatakiwa kufanywa na vifaa maalum au watu wenye ujuzi ili kuzuia athari zinazoweza kujitokeza endapo mti ni mkubwa na ukadondokea katika nyumba, gari au kudondokea watu. Tukio hili lililonaswa kwenye kamera jijini London, Uingereza, linaonyesha ukweli kuwa kuna watu wana bahati maishani mwao, kwani katika harakati za kukata mti kando ya barabara mahesabu hayakwenda vizuri, na wakati mti unadondoka, hiki ndicho kilichotokea. Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka. Lakini je, msemo huu unaweza kuwa na uhalisia kwa mwendeshaji baskeli huyu endapo asingekuwa akiendesha baskeli kwa kasi? Tafadhali jibu lako liandike kwenye sehemu ya comment. Namba 3. Ajali kazini. Kuna matukio mbalimbali ya watu kukutwa na majanga wakati wakiendelea na kazi zao. Wengine wamepata ukilema wa maisha, wengine majeraha na wengine vifo. Yote hii huitwa ajali kazini. Lakini kutokana na matukio hayo ya ajali kazini, kuna baadhi ya watu wenye bahati waliofanikiwa kunusurika na kutoka salama kwenye matukio hayo ambayo yangeleta athari au kifo au kilema.
Au athari yoyote inayoweza kumdhuru mtu. Ukiachana na tukio la mwanamichezo kutaka kutafunwa na papa mubashara katika runinga huko Afrika Kusini, tukio lingine la hatari lililoshuhudiwa mubashara katika kituo cha runinga cha Kimarekani ambapo mtazamaji wa kituo hicho cha KTVU aitwaye Alex Savage alinusurika kupoteza uhai wake wakati akiripoti tukio fulani kando ya barabara. Nyuma yake kulikuwa na magari yakiendelea kupita mpaka tukio la gari mbili kugongana na moja kumfuata kwa nyuma mtangazaji huyo. Kama inavyoonekana katika video hii, gari nyeupe ilikwenda na kugonga katika kamera iliyokuwa ikimrekodi Arek. Hivyo endapo asingewahi kuondoka, yawezekana angepata majeraha makubwa au kupoteza uhai. Mwanamke aliyekuwa akiendesha gari hiyo nyeupe aina ya Toyota alidai kuwa alichanganya padi ya mwendo na padi ya breki, hivyo ajali ikatokea. Namba 4. Masela wa Moroko. Kama umewahi kufika katika moja ya vituo maarufu vya mabasi na daladala jijini Dar es Salaam kiitwacho Moroko huko nchini Tanzania, basi utakubaliana na mimi kuhusu uwepo wa vijana kituoni hapo ambao wamekuwa wakifanya michezo mbalimbali kama vile skateboard na roller skate, huku wakionyesha mikogo mbalimbali bila ya kujali uwepo wa magari yanayopita kando yao. Sasa tukio kama hili liliwahi kutaka kumtokea Puani, kijana anayefanya mchezo wa skateboard kando ya barabara huko ughaibuni, baada ya kuonyesha mbwembwe zake na kunusurika kifo. Nadhani baada ya tukio hili hatorudia tena kufanya michezo barabarani, lakini licha ya yote, kijana huyu ni mmoja ya binadamu wenye bahati. Namba 5. Msela mwingine. Kabla hatujaangalia matukio mengine, wacha tutazame tukio jingine la mtu mwenye bahati kupitia mchezo huu wa skateboard. Hata kama hautafanya mchezo huu maeneo barabarani, lakini ni ukweli usiopingika kuwa mchezo huu ni hatari endapo hautachukua tahadhari muhimu au kuwa na uzoefu wa kutosha, kwani majeraha yanaweza kukufika muda na saa yoyote. Lakini katika hili kuna watu wanaobahatika kunusurika na kuumia katika mchezo huu, na mtu huyu anayeonekana kwenye video ni mmoja kati ya watu wenye bahati ambaye alinusurika kuweza kuumia, lakini mwisho wake ikageuka kuwa burudani. Namba 6. Treni. Huko nchini Tanzania kuna imani ambayo watu wamekuwa wakijengeana kwa kudai kuwa treni haigongi mtu bali mtu anagonga treni. Kwa maana hiyo ni kwamba hata kama treni itakuumiza au kuchukua uhai wako, suala hilo litaonekana kuwa wewe ndiye uliyeigonga treni, kwani umeifata katika njia yake ambayo ni maalum kwa ajili yake. Maisha ni mahesabu, na endapo mahesabu yako yatafeli, basi kuna jambo linaweza kwenda nje ya mpango wako au matarajio. Sisi kama Bongo Fasta, baada ya kulitazama tukio hili, tukakubaliana kwamba mtu huyu ni mmoja kati ya watu wenye bahati sana kutokana na tukio lililotokea baina yake na treni. Mtu huyu kwa hesabu zake alihisi angeweza kuvuka njia ya treni akiwa amepanda baskeli yake, lakini matarajio yake yalikuwa tofauti. Namba 7. Daraja la kutoa roho. Binadamu kikawaida anapenda starehe. Inawezekana wewe starehe yako ikawa ni kurelax Coco Beach na kula mihogo ya ITV, lakini wengine wanapenda starehe fulani fulani ambazo zitashtua mioyo yao. Kuna starehe zingine ni hatari sana, hivyo umakini wake huwa ni mkubwa kuliko kawaida. Inawezekana ukawa umewahi kuona picha mbalimbali za watu wakitembea kwenye daraja la kioo au daraja la kuruka huko nchini China, na ukajiuliza itachukua ujasiri gani kwa wewe kufanya michezo hiyo. Watu wengi wanaokwenda kwenye michezo hiyo wanapata ujasiri kutokana na kuwa na usalama mkubwa na uimara wa vifaa hivyo, lakini kwenye kila jambo kunaweza kutokea hatari yoyote. Na katika video hii unaweza kumwona mmoja ya binadamu mwenye bahati sana aliyenusurika kuvunjika vipande vipande endapo angeteleza japo kidogo. Kama unavyoona kuwa watu wanaoruka eneo hili hufungwa kamba mgongoni, lakini bahati mbaya kamba yake ilichomoka mara alipomaliza mwendo. Je, nini kingetokea endapo angeteleza kabla ya kufikia mwisho safari? Hakika mtu huyu ana bahati sana. Namba 8.
Utulivu ni dawa. Katika video hii anaonekana mwanaume ambaye amekidhi vigezo vya kuwa katika orodha ya watu wenye bahati baada ya kunusurika kudondokewa na mabox kadhaa ambayo hata kwa kuyatazama tu yanaonekana kuwa mazito. Mtu huyu angerudi nyuma hata hatua moja tu, habari ingekuwa tofauti. Tafadhali toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, niambie, je, ni tukio gani ulilowahi kunusurika nalo au lililowahi kulitokea na ukajiona wewe una bahati? Ukishafanya hivyo, tafadhali subscribe Bongo Fasta, kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau kunifollow kupitia mtandao wangu wa Instagram kama Justin Shedi.